Bwana, muonekano wa application ni huu hapo jinsi unavyoona. Kwa hiyo kitu cha kwanza utaenda kuregister. Hapa utaweka namba, utachagua nchi, utaweka namba ya simu, utaweka na password. Baadaye sasa watakuonyesha kama wamekukatalia, lakini watakutumia link na kuweza kuupdate application ama kudownload application yao kupitia kwenye Google Chrome, ambayo utaweza kuidownload hiyo application. Ukishai download moja kwa moja sasa utaenda kuisainisha kama jinsi unavyoonekana hapo. Utaenda ku open moja kwa moja itakupeleka kwenye application yao. Kwa hiyo utaweka namba ya simu, utaweka pia password. Baada ya hapo utaregister moja kwa moja, utakuwa tayari umekubaliwa kuingia katika hii application. Sasa hii application unaweza ukafanya mambo mengi sana, na hata pia utoaji wa fedha uko vizuri. Ni application ambayo inaanza kufanya vizuri ama inafanya vizuri. Utapata fedha kwa kuinvest, utapata fedha kwa kualika marafiki, na kama jinsi unavyoona hapo hiyo ni ndani ya siku mbili ukiweka 10,000 basi utapata asilimia 3.6. Kwa hiyo ina maana kama umeweka 10,000 basi utapata asilimia 3 sawa sawa na shilingi ngapi? Sawa sawa na shilingi asilimia 3, asilimia sawa sawa na mia tatu, mia tatu ya kumi, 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 asilimia 3 ya sawa sawa kama shilingi 300. Ina maana ukiwekeza zaidi basi utapata zaidi, kama mwezi basi utapata kiasi kikubwa. Kwa hiyo hii application utapata kwa design hiyo pia, na kama hauna uwezo wa fedha unaweza pia ukaanza kutafuta fedha kupitia njia nyingine. Hapa sasa nimekuja kukuchambulia ili mradi uweze kuikagua ama tuikague mimi na wewe. Sehemu hii ni ya profile, ambapo hapo unaangalia amount, unaangalia balance, unaangalia ni takwimu zote ambazo zilizowekeza. Kwa hiyo unaangalia kupitia hapa. Na hapa pia kuna hiyo invite code hiyo. Hiyo ni ya rufaa, wanaita kodi ya rufaa pia hapo. Hii inaweza kusababisha pia upate fedha kwa kualika watu. Sasa unaalika vipi watu? Kwa hiyo angalia kwa makini mwanzo hadi mwisho ili mradi uweze kujifunza. Hapa nahitaji kila kitu tuweze kukifahamu. Hapo kuna withdraw, issue ya kutoa, unawezaje kutoa. Kwa hiyo ukigusa hapa, ngoja nirudi nikuonyeshe nilivyogusa. Okay. Hakikisha kwanza unaangalia vizuri kwa makini, ikikuridhisha ndipo ujiunge vizuri na uanze kunaniliu. Kwa hiyo hapa sasa utaenda ku withdraw, utaanza kudraw 5,000. Utaanza kutoa 5,000. Ukitimia 5,000 ndipo unapotoa hii fedha. 5,000 utaenda kutoa, ikishafika 5,000 na hii utatoa kwenye M-Pesa mobile money. Hiyo umeweka M-Pesa, ila sio mbaya kwa sababu nadhani watu wanaitumia, na unaweza ukasajili kama kuna kiasi kikubwa, unaweza ukasajili pia line ya Air, line ya Vodacom na kuweza kutoa hiki kiasi. Hapa ni issue ya kuweka benki, juu ni kuweka jina la benki, juu ni kuweka full name, jina la hilo M-Pesa. Okay, kwa hiyo ukirudi huku nyuma, kwa hiyo turudi masaa ya 8, kuna muda wa kutoa. Okay, ngoja tukabadilishe lugha, language hapa. Hapa kubadilisha lugha, hapa ni kubadilisha lugha. Ukishabadilisha utakuta hapo muda wa kutoa ni saa 3 hadi saa 1 kwa siku. Hii saa 3, saa 11 za kazi. Muda wa kutoa ni ndani ya masaa 48. Lazima ukamilishe malipo ya kwanza akaunti kabla ya kutoa pesa. Tafadhali zingatia kanuni ya jukwaa la usajili, maoni ya pesa tafadhali. Okay. Kwa hiyo pia kuna invite friends to get cash rewards. Hapa rewards. Hapa ndipo unapoenda kualika marafiki. Nilikuwa natafuta sikuwa nafahamu ni hii sehemu ni hapa. Kwa hiyo hapa ndipo utapoenda kupata hiyo kodi ya rufaa. Oh, turudi. Hii ni sehemu ile ya mwanzo. Okay.
Ni hapa invite friend, hapo utaenda kupata pesa kwa kualika marafiki. Najaribu kutafuta kitu kingine pia ambacho ni cha tofauti, ila ngoja tuingie kwanza hapa invite friends to get cash. Hapa sasa utaenda kupata hii msimbo wa rufaa, kiungo cha rufaa, kodi maalum. Kwa hiyo ukigusa hapo utaenda kukopi. Hapa kama umesambaza kwa watu watakupa matokeo watu walioingia, ziada nini, jumla ya watu, kiwango, umeona. Kwa hiyo hapa pia watu wakiingia basi utaenda kujipatia kipato. Na watu wakiwa wanaitumia vizuri application basi utaenda kupata fedha nyingi sana. Na kama una hela basi unaweza ukainvest ukapata fedha. Na hii website ama hii application kuna link hapo chini ya video nimeiweka. Kwa hiyo uta click hiyo link moja kwa moja utaenda kufungua. Na ukishafungua pale, ukiweka vile vitu kwanza, ukiweka namba ya simu, ukiweka na password, ukiregister pale utakutumia kudownload. Utaona tu wenyewe una download, yani una download moja kwa moja. Kwa hiyo ukisha download utaenda ku open kupitia Google. Hii ni Google. Kupitia Google uta download, ukisha download moja kwa moja utaenda kuregister, utaweka namba ya simu tena, utaweka password, utarudia tena password, namba zako 8. Moja kwa moja sasa utakuwa tayari umeshaifungua. Kwa hiyo ndani kuna mambo mengi sana kama unavyoona hapo. Pata mapato kila siku, unganisha kadi yako ya benki kwenye kituo cha binafsi ili mradi kutoa pesa taslimu. Okay, kama jinsi unavyoona, sajili account kwenye jukwaa letu la SME. Hii ni SME. Utapata fedha kusajili. Okay. Kwa hiyo hapa sasa leo nimekuja kuonyesha hii application yetu ambayo unaweza ukapata fedha kwa kuwekeza, unaweza ukapata fedha kwa kualika watu. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, na unapo subscribe unagusa alama ya button. Yani ina maana kwamba ukigusa ile alama ya button itapopakia tena video utakuwa mtu wa kwanza kupata video ama wa pili kupata video, notification itakuja. Na pia kama unahitaji notification unaweza pia ukasubscribe, usiweke alama ya button, isipokuwa sasa pale nitapopakia video ile video ukishaingia sehemu ya watu walio subscribe ndipo utapoiona. Lakini kwenye notification mara chache sana kuonekana kwa sababu haujaweka ile alama ya button. Na pia unaweza uka comment, pia unaweza ukashare video yetu mradi tuweze kuwa pamoja. Pia unaweza uka like. Asanteni sana.